Unafahamu mchakato wa kumfanya mtu kuwa mtakatifu unakuwaje? Hivi majuzi maelfu ya watu walikusanyika Vatican kushuhudia tukio la kihistoria. Kijana wa miaka 15 ametangazwa kuwa mtakatifu na ndiye wa kwanza kutoka kizazi cha milenia. Hebu nikueleze kwa kifupi. Huyu hapa ni Carlo Acutis. Alizaliwa London mwaka wa 1991, akalelewa Italia. Alipenda masuala ya kompyuta, michezo ya video na kutengeneza tovuti kuhusu miujiza ya Ekaristi. Aliita Ekaristi njia yake ya moja kwa moja kwenda mbinguni. Alifariki mwaka wa 2006 akiwa na miaka 15 kwa ugonjwa wa saratani ya damu maarufu leukemia. Lakini ujumbe wake ulienea duniani kote. Wengine walimuita mshawishi wa Mungu. Sasa unawezaje kutoka kuwa kijana hadi kuwa mtakatifu? Hizi hapa ni hatua tano. Hatua ya kwanza, subiri miaka 5 baada ya kifo chake. Kawaida kanisa husubiri ili watu watulie kihisia, lakini wakati mwingine Papa huondoa huo muda kama ilivyotokea kwa Mama Teresa. Hatua ya pili, mtumishi wa Mungu. Askofu huanza kuchunguza maisha yako. Ukifaulu, Vatican inakupa jina la mtumishi wa Mungu. Hatua ya tatu, maisha ya utu na wema wa kishujaa. Kama uliishi kwa uaminifu na wema, unatangazwa kuwa anayeheshimiwa au mwenye heshima. Hatua ya nne, miujiza. Miujiza lazima ithibitishwe. Kawaida ni uponyaji usioelezeka kisayansi. Ukithibitishwa, unakuwa mwenye heri. Hatua ya tano sasa ni kutangazwa mtakatifu au canonization. Miujiza miwili ya baada ya kifo inahitajika, lakini kwa mfia imani, mtu aliyekufa kwa ajili ya imani yake, muujiza mmoja tu unatosha. Sasa kwa Carlo, Vatican ilithibitisha miujiza miwili kutokana na maombi kwa jina lake baada ya kifo chake. Hii ni simulizi ya kijana wa kawaida aliyeamua kutumia teknolojia na imani kuhamasisha ulimwengu. Je, wewe unatumia vipi teknolojia? Unadhani unaweza kuwa mtakatifu?